Ambaye mambo yanaamuliwa, kila jamii imepeleka. Kalonzo yuko kwa Wakamba, Raila ako kwa Jaluo, Ruto ako kule, rais ya Kenya lakini pia ni Mkale, ndio? Wasomali wako na Duale huko. Yule mwenye anasema anatembea anasema ukabila ni mtu ambaye haelewi story yetu.
Mimi si mjinga. How can I come kuambia watu ya Maa waungane kama sijaunganisha watu yangu?
You think this unity is a bad thing for the Mount Kenya region or is tribalism the way I'm hearing? Don't speak outside there. Kuja.
Na mimi nimesema katika jamii ya Waluhya kuna milango 18. Si ndio? Hii milango 18 inaongea Kiluhya, lakini ikifika wakati ya siasa huyu anatupa kwa UDA, huyu kwa ODM, huyu kwa DAP, huyu kwa Jubilee, huyu Independent, huyu Ford Kenya, huyu hatusikizani. Imekuwa kwamba mambo ya siasa, msemaji wetu wa siasa kama Waluhya saa hii ni Raila. Raila sio Mluhya. Hapo na viti 20 Western huku. Ya wajumbe ni 20. Ford Kenya iko na 5 na yote iko Bungoma. ANC iko na 5, DAP iko na 5, Raila ako na 20. Mimi nimesema hiyo haiwezekani. Tumesema Kenya lazima ikuwe united. Lazima tukue united, si ndio? Lakini Waluhya kukuunite na wengine, hao pia lazima wakuwe nini? United. Wakuwe na umoja. Makosa iko wapi hapo? Ni watu milioni 7.5. Ninyi Wakale ambao mko hapa, Waluhya wako times 2 yenu. Na nyinyi mmekuwa na rais bwana miaka ngapi? Si karibu inafika 30. Na hao Waluhya hata kwa tuna komanda ya AP Kenya, AP askari ya chief. Waluhya hawajawahi kuwa na komanda ya AP. Ati sisi ni makomanda ya security huko Nairobi. Sasa mimi maneno nikikataa bwana ni vibaya kweli. Kweli jamii moja kubwa namna hii inakaa wasiwasi namna gani? Hata Waluhya wenye wako hapa. Hata hapa Lumboka hapa. Eh? Ndio wanapalilia mahindi hapa. Ama hawapalilii mahindi? Hii vijana yetu hii hata wakati ng'ombe imeshindwa kuzaa, nani anavuruta? Ni hawa. Wakati mtu amekufa, hiyo kaburi bwana nani anachimba? Wakati ng'ombe imekufa, hata imekufa na kimeta anthrax, nani anakuja kuchinja na kuzika na hata ingine anakula tu? Yenye mnataka mimi watu yangu wakae namna hiyo bwana? Yaani kuna mtu Kenya hii anafurahi Mluhya kama maisha hiyo. Alafu Wetangula anasema hii namba 3 Kenya. Na Mudavadi anasema namba 3. Waluhya wawili wanakuwa namba 3. Yaani kwa meza ambaye mambo yanaamuliwa, kila jamii imepeleka. Kalonzo yuko kwa Wakamba, Raila ako kwa Jaluo, Ruto ako kule, rais ya Kenya lakini pia ni Mkale, ndio? Wasomali wako na Duale huko. Na Waluhya wanaenda watu wawili kwa hiyo meza na hiyo kiti moja ya Mluhya. Sasa wanang'ang'ania kiti, wote wanasimama kiti na kaa bila mtu. Hiyo mambo tumesema nini? Tumekataa. Yule mwenye anasema anatembea anasema ukabila ni mtu ambaye haelewi story yetu. Wamama wakisema kuzaa mtoto ni uchungu. Nyinyi wanaume mnajua hiyo uchungu? Mnajua kweli? Sasa mimi nikisema Waluhya wanaumia, mtu ambaye sio Mluhya wachane na mimi. Na mimi nimeambia hawa Waluhya wetu, wakitaka twende kwa ile meza ambaye Ruto atakuja na Wakale kwa hiyo meza, Raila akuje na Wajaluo, Kalonzo akuje na Wakamba, Duale akuje na kule sijui Central pia wameanza kuchanganyikiwa kama sisi. Sijui watakuja na nani. Wakikuja na hao viongozi wao pia Mluhya aende kule na kiongozi ule mmoja aende na walio kwa hiyo meza. Sio mtu mmoja kujipeleka hapo na kusema mimi ni Mluhya. Saa hizi President Ruto akitupa kitu hivi, Wakale wanakamata kidogo. Si ndio? Raila akitupa, Kalonzo akitupa, Duale akitupa, Riggy G akitupa, lakini Wetangula anatupanga tu hivi.
Mimi nilianza kuunganisha watu wetu, wakaanza kunipigia kelele. Mimi si mjinga. How can I come kuambia watu ya Maa waungane kama sijaunganisha watu yangu? Si nitakuwa mimi ni mkora? Ati watu ya Maa muungane na kwangu sijaunganisha. What we are saying is that Kenya is a nation of communities. For us to get national cohesion, for the country to be one, all communities should unite and then come together and have one strong nation. So mimi kwetu nimeunganisha. A few leaders wanaongea, lakini hakuna anaweza ongea kwa raia. Wanaongea kwa WhatsApp group. Pahali iko safe. Lakini kwa mazishi wanaongea umoja. Kwa kanisa umoja, kwa baraza umoja, lakini kwa WhatsApp group ya wajumbe hapo wanaongea tu, sio ni udanganyifu. They are just cheating themselves. We have united our people. Mimi nataka kuambia watu ya Maa, please unite as a community and come and unite with other communities so that we have one strong nation. And Bishop Mangura, your sermon was spot on. I'm very happy. Umeongea mambo of unity and saying unity is expensive. Sisi tunataka tuunganishe Kenya as one country. Na rais amefanya mzuri, amesema tupendane kila mtu. Wale tulipingana, wale tulishinda, wale tulishindwa, watu yote we work together. Lakini hakuna vile utaunganisha Kenya kama hujaunganisha jamii kwanza. Si ndio? Let me tell you watu ya Maa, hii Kenya yetu, your relevance in the national political discourse, your respect as a community to sit on the decision-making table will be informed by your unity as a people.
God for the unity of this region. And I'm happy that the ordinary people from this region are united to a man. True or false? So ignore a few noises here and there. And I ask the leaders from this region, please, all politics is local. All politics is local. Listen to the ground. Takuuliza viongozi wote. Na these MCAs, they know because hawatoki ground. Wanaketi ground, wanasikiza ground. Listen to the ground. And leaders of this region who want to fight unity, don't speak in Western. Don't speak in Rift Valley. Come and speak here. If you think this unity is a bad thing for the Mount Kenya region or is tribalism the way I'm hearing, don't speak outside there. Kuja ita mkutano hapa Mukurweini, useme hii umoja ya Mount Kenya ni ukabila. Kati kwa itu. They should come and speak from here. Don't speak from far. Because I want to advise our leaders with tremendous respect. Please, our leaders, all politics is local. Listen to your people. Listen to the ground. Align your thinking, your utterances with the people. That is what I do all the time. Mimi nasikizaga ground. I align myself with the ground at any one time. And I've never gotten it wrong in my political life. Any time a decision has to be made, mi naingia mashinani nasikiza, and I align to my bosses, the people. These are our bosses. And these are the final boss. Wenye kurenew contract yako ni hawa. Wenye kuterminate contract yako ni hawa. These are the people you must please. There are other bosses, lakini the final boss ya mtu wote ya kuchaguliwa ni hawa. Na mimi najua hiyo. I know that. So me, I listen to the ground. I listen to my people. My people are saying we want to be united. And we are not being united against anybody or any other region.
We are united in purpose so that we can fight for our fair share of the national cake, so that we can retain our relevance in the national political discourse, so that when we go to sit on the table to decide on what happens to Kenya, tunakuta kiti yetu imewekwa mpaka imewekelewa maua, kwa sababu tuko wengi na tuko na nguvu. Nguvu yetu ikiisha, hatutakuwa kwa hiyo meza. For the unity of this region, we don't want to unite this region against anybody. Far from it. Every region has its unique challenges and aspirations that must be addressed in a specific manner. We want to encourage all regions to be united, and once they are united, we unite the country. But unity, like any other program, the approach is bottom up. If we are saying the way to reform our economy is through the bottom-up economic transformation agenda, unity too will be achieved through the bottom-up economic model, the bottom-up approach. We start with the family. You cannot unite the people of Kenya if your own family is fighting. You start at home. The husband and the wife and the children are talking one language. Once you unite the family, you unite the village. People talk the same language in the village. Once the village is united, you unite the sublocation. The sublocation is talking the same language. Once you finish, you come to the location. You move from the location, you go to the division. From the division, you unite the sub-county. Once the sub-counties are united, you unite the entire county. When we have in this region, our 11 counties are united, then we unite the Mount Kenya region. Then Western can be united, Northeastern can be united, Nairobi can be united, Rift Valley can be united, Eastern can be united, Nyanza can be united. Then we unite all these regions into one united nation called Kenya.